Kiza na kumsapoti rafiki yao ambaye mchekeshaji wao wa siku nyingi, jambo ambalo lilikuwa ni la kineema sana. Tuko na mfalme huyu, labda tupe tu experience rafiki yako, ulikuwa ukicheza sana kwa furaha ndani hapa.
Ndio. Nafurahi kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumekikusudia tumefanikiwa. Unajua tulipoanza ikaonekana kwamba hatutaweza, lakini mwisho wa siku tumeweza na bwana harusi amepata mke wake.
Okay.
Yeah.
Unahisi inaweza kama imetengeneza heshima katika tasnia ya vichekesho kwa ujumla nchini?
Heshima ni kubwa sana kwa sababu mara zote sisi tunapofanya jambo inaonekana kama tunaleta comedy. Lakini kwa hili tulifanya sio comedy, ni serious. Na kama mnavyoona Lingo tayari ameshachukua mwanamke wake, tunakwenda kwenye kuburudika, kwenda kusherehekea tendo muhimu ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika la ndoa. Mike nitazila hizi.
Zile tu baba.
Mike nitazila hizi.
Una njaa ama?
Sawa.
Kauli yako ya kusema kwamba utashukuru sana, hii unachukuliaje?
Hii kauli yangu kusema nitashukuru sana kwa sababu tulilofanya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja na watu. Waandishi wa habari tumeshirikiana nao sana, lakini pia tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao tuko nao karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Vipi ukumbini kwa wenzenu labda wasanii wa muziki wa maigizo?
Yaani huko ndo tupo kibao. Tukutane tena huko, tukutane tena.
Surprise hapa na pale, labda Harmonize atakuwepo.
Price zipo kibao.